Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, what's your soul saying? Oh.
Baba, nakuomba niende mjini na mama.
Uende mjini?
Ndiyo, ndio maana nimekuja kukuomba ruhusa.
Mjini unaenda kufanya nini?
Salama tu, umelalaje?
Salama.
Tunataka kwenda mjini. Unadhani unaweza kuja na sisi?
Hapana.
Okay, Olivia. Twende. Nawe kila kitu mpaka umwambie babako.
Mama, kwa makini eh.
Baby, I want to no, naenda nyumbani mara moja. I image home.
What happened? Is everything okay?
Hey, it's okay just now. Sasa baba, wewe vipi? You are jobless office hamna? Ai au yani jamani, au uende hamna.
Well, these days I work from home. Yes.
Ah, it's instant.
Yes, home.
Ah, yeah, sawa. I'm living alone. I now go.
Okay.
What do you mean? Bye.
Bye.
Jamani, kumbusu mzungu. Bye.
Wow.
Na wewe ulikuwa wapi muda wote huo?
Yaani leo nilikuwa na kazi kibao. Afu huko barabarani nako sio salama. Afu wewe mbona kama unataka niendeshe haraka haraka nife?
Hiyo kazi unafanyia mkoa gani? Haya, tuache hilo. Mwanao amefukuzwa shule.
Eh?
Kafukuzwa shule kakutwa na simu huyo.
Ametoa wapi simu?
Muulize.
Tina, umetoa wapi simu? Hivi wewe si nishakukatazaga habari za simu, unaenda tena ukaichukua? Umetoa wapi simu?
Mzazi.
Na
Nadhani haina haja ya sisi kama shule kuendelea kubaki na hii simu. Habari yako?
simu hapo.
Wewe Tina, hii simu umetoa wapi?
Umetoa wapi hii simu?
Wewe si nishakukataza habari za simu.
Ni ya rafiki yangu.
Rafiki yako gani?
Rafiki yangu tu aliniazima.
Alikuazima ili iweje?
Nilikuwa nachezea tu game.
Ah, shika. Peleka simu ya watu. Irudishe haraka simu ya watu.
Haya, ngoja kwanza. Sikiliza mwanangu nikwambie. Wewe naona sasa hivi umeshashindwa hiyo shule. Ndio ushafukuzwa, umeshindwa shule hapo. Mimi naomba niende kazini, nikaendelee na majukumu mengine.
Sasa Batina, yani wewe kila tatizo unaniacha mwenyewe.
Wewe ndio unawezana na huyu mtoto. Mimi naweza nikaua.
Batina. Baba Tina. Umeona sasa unavyosababisha matatizo? Yaani wewe mimi na wewe tutapambana maana bado hujanishinda. Afisa. Wewe unataka kuniambia bosi wako ndo amesema mimi nirudishe zile pesa mlizonipa?
Ndio.
Sasa kwa nini jamani?
Kwa sababu sehemu ya biashara yako wewe haiexist.
Wewe haiexist kivipi wakati nyie mlikuja mkapaona na picha mkapiga?
Sawa, picha tulipiga.
Lakini zile picha zilikuwa mbaya. Tumerudi mara ya pili, biashara yako haipo tena.
Sasa jamani, hilo ni kosa langu mimi kupoteza biashara?
Tunajua sio kosa lako. Lakini kwa protocol za kazi mtu anatakiwa apewe mkopo kama itathibitika kuwa biashara yake ipo, ina exist physically. Lakini wewe ya kwako haipo.
Imeenda wapi?
Biashara yako imeungua.
Ah.
Ehe, binti ujambo?
Jambo, shikamoo.
Ulikuwa unanisubiri eh? Ehe, hebu nikumbushe, unaitwa nani vile?
Nani? Mimi?
Ah, kwani tuko wangapi hapa mama?
Mimi naitwa Tina.
Suluhisho.
Hapo either ulipo na insurance au urudishe mkopo. Na kama utalipwa na insurance, unatakiwa ujue kabisa kuwa pesa zote zitarudi kwetu.
Sasa Tina, unajua mimi kuna jambo.
Eh? Ha, wewe. Wewe Madevu, unafanya nini hapa na mwanangu?
Kwani tatizo nini mama Tina?
Wewe unadhani mimi sikujui wewe?
Unanijua kivipi yani? Alafu mbona unanifokea?
Aha.
Hataki kurudisha mkopo huyu.
Wewe afisa jamani, wewe unajisahaulisha wewe. Yaani wewe unasahau ule msemo wa kikienda kwa mganga akirudi.
Lakini sheria za kazi haziruhusu mtu kupewa mkopo kama biashara yake haipo physical.
Eh? Ah. Nyie picha mlipiga. Umesahau mlipiga picha?
Hakuna tatizo. Picha si zipo?
Zipo.
Zile picha ni mbaya bosi, hazifai.
Ha?
Sio shida. Sasa sikiliza. Chukua bodaboda faster, uende ukarudie kupiga nyingine.
Lakini bosi, nimetokea huko sasa hivi.
Kwa hiyo tatizo ni nini?
Vipi? Ukuja muda mrefu sana?
Hapana, nilikuwa ndani, nawapa pole wafiwa. Vipi Maulida yuko?
Maulida kaondoka na Oliva muda tu.
Ameenda makaburini?
Hapana, kampeleka mwanae shopping.
Shopping?
Ndio. Vipi Shem, utakuja baadaye?
Baadaye hivi juu tembea nategemea na. Angalia jinsi panavyokuwa hapa alafu mimi naweza nikaja.
Sawa.
Sawa, kama mtakuja mtaniambia ili niweze kuandalia chakula. Maana najua chakula cha hapa mtakuwa mmeshakichoka.
Ah, ndio hivyo.
Habari za mchana.
Salamu.
Shangazi, mbona mapema?
Baba.
Iko nini? Nauliza hicho ni nini?
Kwani nini?
Ndio nini kumfalisha matakataka haya?
Come on. Hebu acha uzee. Huyu ni mtoto wa kike. Sio vibaya kumfanyia urembo mara moja moja. Kuna wakati angetamani kujipaka wanja kidogo, lipstick kidogo.
Yaani urembo wa mtoto ni kupaka wanja. Urembo wa mtoto mdogo ni kupaka lipstick. Wewe ndio akili zako zimeishia hapo kwamba urembo wa mtoto ni kwenda kupaka wanja na lipstick na kuvaa hayo manywele ya maiti. Eh?
Huyu mwanafunzi kesho anakwendaje shule unakwenda kumvalisha namna hii? Nakuuliza wewe Mama Olivia.
Baba, hizi nywele feki, nikiamua tu kuzitoa muda wote nazitoa.
Wewe kelele wewe. Hizo feki ukitaka kutoa unatoa muda wote, maana yake nini? Usijisaurishe Mama Olivia. Binti yangu mimi ni mrembo. Automatically bila kupaka wanja lipstick yeye ni mrembo. Sikumleta kwenye msiba wa mama yako mzazi kwa upuuzi wa namna hii. Wewe ufikirii, huwazi hata kidogo. Mama yako amelala tena hata mchanga hujakauka. Unamchukua mtoto unampeleka shopping. Unafikiria wewe urembo ni kupaka hizo wanja, kufanya lipstick ndio urembo, kumfanya mtoto awe na furaha, kumvalisha yaya. Hivi ushafikiria mtoto kabla hajalala anasoma kitabu gani? Ushawahi kukaa kufikiria ana mahitaji gani ya shule huyu? Ushawahi kufikiria huyu? Hivi unajua kwa haraka haraka ana grupu gani la damu? Nakuuliza wewe.
Arthur, nafahamu sikuwa kwenye maisha ya binti yangu kwa muda mrefu.
Ndio mimi.
Sijafanya hivi kwa nia mbaya. I did it for good. I just want to see my daughter happy. Kama umeishi kwenye maisha ya umaskini, tabu na dhiki, usiruhusu hayo yapitie kwa mwanao.
Mimi sikuishi maisha ya shida. Mimi sikuishi maisha ya dhiki. Mimi niliishi maisha ya furaha. Mimi maisha yangu yalikuwa raha mstarehe. Maisha yako ya dhiki, tabu na shida ni ya kwako, ambayo hauishi maisha yako masikini, unaishi maisha kwa msukumo mama yako. Akikuamrisha hivi unafanya. Usimtake mwanaume huyu, umtake mwanaume mwenye pesa. Wewe unakwenda uko radhi kumpenda mwanaume hata kama moyo wako umpendi, wewe ukae naye kwa msukumo mama yako. Huoni kama hiyo ndio ilikuwa tabu? Huoni kama hayo ndio maisha ya dhiki na shida?
Arthur, nafahamu mamangu alikuwa mtu mbaya sana, na nilichokiona kwa mama ndicho ninachokiona kwako. Unataka umpangie mtoto nini afanye, nini avae, nini asivae, nini apake, nini asipake.
Usiingilie maisha yangu mimi. Hivi akili zako wewe zinatosha mfuko wa nyuma? Ukae ukafikiri. Eh? Wewe kwenda kabadilishe nguo. Kachukue nguo tuondoke. Twende tukachukue nguo wewe. Wewe unavaa madude hayo mbona hukuniomba ruksa wewe?
Arthur, mtoto wa kike akuombe ruhusa kweli? Kwenda saluni na mamake akuombe ruhusa? Mwisho wa siku tutakuja kumchagulia hadi mwanaume wa kumuoa.
Hivi unajua mimi nashindwa kuelewa. Mtu anaondokaje kuacha msiba na kwenda kufanya shopping? Kwani ilikuwa ina haja yeye kufanya shopping leo? Olivia, peleka begi ndani.
Unajua yeye alijua mapema kama sisi hatuwezi kukaa sana. Na hii ilikuwa ni plani yake ya muda mrefu kumfanya Olivia aweze kubaki. Na kama Olivia abaki, basi atengeneze imani kwamba mama yake na roho nzuri, mkarimu na anampenda.
Lakini sio kumfanya mtoto vile kama katuni.
Karibu Mwalimu Janet.
Asante. Habari?
Karibu sana.
Asante. Pole na kazi.
Nashukuru.
Ndio.
Mwalimu Janet, mbona issue yako ni simple sana? Wewe kwa nini usihame tu? Kwa sababu hauna familia, alafu pia walimu wengine ambao wamekuwa na familia wamekutana na mitihani kidogo, kwa sababu mpaka wao kuhama iliwabidi wabadilishane na watu wengine ambao wanatoka kwenye ule mkoa wanaotaka kwenda. Lakini kwako wewe iko tofauti sana.
Unajua mwalimu, kuna kitu ambacho kielewi hapa. Kufundisha sio passion yangu, sijai kupenda kufundisha. Ila kutokana na hali ngumu ya maisha, ikanibidi niende nikasomea ualimu ili nipate ajira. Mimi ni wa mjini. Na ukizingatia toka nimekuja hapa kijijini, kuwepo hapa najihisi ni wa bahati sana. Na hichi kijiji kinanipa faraja sana. Ukiniambia masuala ya kwenda Kasulu ni kitu kigumu sana kwangu.
Janet, nahisi wewe ni mtu wa mjini. Alafu hiki kitu nitakachoenda kukwambia hapa nahisi utanielewa.
Kitu gani?
Mimi nilikuwa nina option mbili, lakini moja ninaweza kukusaidia.
Option gani?
Ualimu zamani ulikuwa ni wito, lakini kwa sasa ni ajira kama zilivyo ajira zingine. Hivyo basi, kama ni ajira, inatupaswa na sisi walimu tuheshimiwe kama wanavyoheshimiwa wafanyakazi wengine wote wa serikali.
Uko sawa, lakini unamaanisha nini?
Kuna milioni 350 ambazo zinaletwa hapa shuleni kwa ajili ya ukarabati wa vyoo, lakini kila mmoja anazitolea macho pesa hizo, na hata mkurugenzi pia naye anazitolea macho, kwa sababu ameshajaribu kuniita mara kadhaa, lakini sikwenda kwa sababu ninajua nini anachoniitia. Sasa huoni Mwalimu Janet kuhama kwako na nafasi yako ya uhasibu hapa shuleni itatoa mwanya kwa mkurugenzi ili kuweza kuleta mwalimu mwingine na kumpa cheo hicho hicho, alafu ikawa ni vyepesi sana kwa wao kufanya mambo yao.
Kwa hiyo unategemeaje kuipata hiyo hela na wakati umeshaambiwa kwamba ni kwa ajili ya ujenzi wa vyoo?
Nisikilize Mwalimu Janet, maisha yetu hapa sisi shuleni ni maisha ya shida sana, na walimu hapa kijijini tunaishi maisha ya tabu sana, lakini leo milioni 350 zinaletwa kwa ajili ya ujenzi wa sehemu ya kujisaidia wanafunzi tu. Hebu jaribu kulifikiria hili, eh? Huoni maisha tunaoishi ni ya shida?
Kwa hiyo utanisaidiaje ili mimi nisiende Kasulu nibaki hapa?
Swali zuri sana. Kutokana na connection nilizonazo mimi, hili ni swala dogo sana, kwa sababu nitaongea na mkurugenzi atakubakiza hapa, alafu kama ni swala la wao kuhamisha, kuna haka kama mwalimu Kembamba haka.
Tumpe.
Yes, mwalimu Tumpe. Watamhamisha yeye, alafu wewe utabakia hapa na kila kitu tunachokipanga sisi kitafanyika kama kilivyo.
Lakini unajua haya mambo ya serikali mimi siyawezi, nayaogopaga sana.
Mwalimu Janet, for love everything is possible.
Umejuaje?
Hiki kijiji ni kidogo sana, lakini pia mwanamke akipenda macho yake pia yanaonyesha kama amependa. Yes, do it. Fanya kwa ajili umpendaye.
Nipe muda nifikirie.
Nategemea majibu mazuri kutoka kwako.
Hilo faili liko wapi?
Jamani. Tina, baki kwenye gari mwanangu. Ha.
Hivi unaziona hizi fomu? Hizi fomu zote hizi zina majina ya watu na biashara zao zimepigwa picha. Na ninazipeleka makao makuu sasa hivi. Na endapo kule makao makuu atakuta kwamba kuna fomu yoyote ina makosa, mimi naweza nikapoteza kazi.
Naomba nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Usirudie tena kuniburuza mbele ya mtoto wangu. Umenielewa? Unajua wewe sio mume wangu. Na hata mume wangu hawezi kufanya ujinga kama uliofanya wewe. Yaani usirudie.
Ndiyo, mimi sio mume wako, lakini unatakiwa ufahamu. Tena unisikilize, unatakiwa ufahamu kwamba hii ni biashara. Na nilikupa mkopo kwa siku 2 tu, mkopo wa milioni 2. Kiasi kwamba huku makao makuu akigundua kwamba hii biashara nimefanya biashara kama hiyo, mimi nitapoteza kibarua. Na huyu kijana unamuona huyu? Huyu kijana ana njaa vibaya mno. Ametoka chuo juzi tu. Yaani hapa alipo anafanya juu chini. Mimi nipoteze kibarua ili aingie yeye.
Sasa hapa mwenye makosa ni nani? Mwenye makosa ni mimi, mwenye makosa ni nyie mliopiga picha mbaya, yani picha mbaya. Alafu kaka, naomba nisikilize. Usione nipigie kelele. Tena usirudie kunipigia kelele. Kwa sababu wenye makosa ni nyie. Mmekuja kwenye kibanda changu, mmekiona, biashara yangu mmeiona. Mwisho wa siku nyie mmeenda kupiga mapicha yenu mabaya. Alafu wewe unaoga wa nini? Eh? Maana mimi si mwezi ujao tu nitaanza kurejesha. Unaleta kwenye gari umepanic. Yaani unakuwa kama mtoto wa kike. Unakuwa kama sio mwanaume bana. Eh? Yaani wewe unatakiwa tu utoke hapa tuende ukapige vile vibanda vya majirani zangu, uchukue hizo picha utume. Kwani huko makao makuu watajua hizo picha ni za majirani zangu? Alafu usirudie tena kuniburuza.
Mama, mbona ugomvi? Kuna nini?
Hakuna kitu.
Nimeona mnavutana vutana. Kwanza huko tumekuja kufanya nini?
Tina, naomba usikilize kwa makini. Mimi mama yako nahangaika, napambana, nataka kuhakikisha nyie mnaishi maisha mazuri.
Kwani baba si anafanya kazi?
Hiyo sio sababu. Unajua wewe ni mtoto wa kike. Kuna siku utakuja kuolewa na wewe utakuwa unaishi na mume wako, utakuwa mama kama mimi.
Sitaki kuolewa na sitaki kusikia maneno haya jamani.
Hebu acha utoto mpumbavu wewe. Nisikilize, mimi mama yako ndo ninayekwambia. Baba yako amekuwa akiishi kwenye hii familia kama yeye ndo mfalme. Mimi nimekuwa msindikizaji tu. Alafu siku zote kwenye familia mtoto wa kike lazima uwe na mali zako. Sio kila wakati unamtegemea mwanaume.
Hivi mama, si kila saa nakwambia hii simu ni ya rafiki yangu, ni ya rafiki yangu. Niongee mara ngapi?
Mimi siongelee kuhusu simu hapa. Mimi naongelea kuhusu leo na kesho. Kuna siku mimi nitakufa, baba yenu ataoa mwanamke mwingine na mtafukuzwa pale kama mbwa.
Mama, kwani yote anatoka wapi? Kwani baba na mwanamke mwingine?
Inaweza kutokea pia.
Unaongea vitu ambavyo hata huna uhakika navyo na havijawahi kutokea na haviwezi kutokea kwa muda huu.
Ndiyo, ila ukiwa na akili kama mama yako, unatakiwa ujiongeze, ujue vitu vitakavyotokea baadaye. Ndio maana unaona mimi saizi nimeanza kujishughulisha biashara vyangu vidogo vidogo. Nakumbuka mimi ni mama yako, lazima nikwambie. Vitu vingine nakwambia leo, mimi sikuwahi kuambiwa huko. Nakusaidia wewe.
Na biashara gani ambayo utaanza nayo? Kama hivi sasa masuala ya mikopo yanaanza kukusumbua.
Tina, ndio maana wakasema ujasiriamali. Ujasiri wa mali. Unanielewa? Ikitokea siku babako akifa, shangazi zenu watakuja kuwanyang'anya mali zote. Yaani watawapora kila kitu. Kwa sababu babako ameandika hadi vijiko jina lake. Kwa hiyo kila kitu shangazi zenu watabeba.
Hapana mama, siku hizi kuna mahakama.
Kwa hiyo wewe unataka mimi nifanye nini? Unataka nikae nyumbani, wadogo zako pale wanicheke, mama sina kazi, nikae tu kama mama wa nyumbani, ndio unataka nikae hivyo? Alafu Tina, natamani sana siku moja nikiachana na baba yenu, muwe na maisha bora. Sitamani kabisa mje muishi maisha nilioishi mimi huko nyuma. Ndio maana unaona mimi naparangana, mimi nahangaika kwa ajili yenu. He, Tina. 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 We Tina. Tina. Wewe. He. Haya, kwa hiyo unataka kutembea kutoka hapa mpaka nyumbani kwa mguu? Ukidhani mimi unanitishia au unajali? Haya, nenda. Nenda sasa, unataka kutembea?
Mama, mbona ghafla mmeanza kugombana na baba kwenye familia? Kila siku kelele kelele tu nyumbani.
Tina mwanangu, ugomvi kwenye familia ni kitu cha kawaida sana. Familia zote unazoziona zinapitia changamoto hiyo. Kwa hiyo ugomvi wangu mimi na baba yako wewe uache kwanza, haukuhusu, alafu usikusumbue kichwa kabisa. Wewe waza mambo yako ya msingi.
Alafu isitoshe umeanza kuongea habari za kuachana. Alafu wewe hapo unaanza kufanya mambo yako kivyako tu. Utasema tuko familia mbili tofauti.
We, naona unataka kunipanda kichwani. Sasa nisikize nikwambie. Mimi nimechoka kudharauliwa, kuchekwa, kuonekana kama mama wa nyumbani, sina mbele sina nyuma. Umenielewa? Mwanaume mwenyewe mpaka vijiko ndani ameandika majina yake. Alafu wewe kumbuka wewe ni mtoto wa kike. Hivi vitu vyote vinavyoendelea unatakiwa kuvijua mapema. Umenielewa? Haya, ulikuwa unataka kwenda.
Sitaki sasa.
Sasa kama hutaki unataka kunipangia mimi kitu cha kufanya? Wewe ni nani?
Alafu umeleta kweli wewe.
Nimekuleta huku uje ujifunze, lakini najuta wewe ni mbumbumbu, huna cha kujifunza, huna cha kuelewa. Nenda mwana kwenda, ongeza na spidi kabisa ufike unakwenda. He? Alafu hichi kitoto kinasumbua. Yaani huku mikopo inisumbue, babake huku anisumbue, maisha yanisumbue na watoto.
Baba Olivia, je, unataka kuangalia episodi zote 17 za tamthilia yako pendwa ya Baba Olivia? Ingia kwenye website www.pendwa.app ama bofya linki kwenye description kisha fuata maelekezo, ama subscribe kwenye chaneli yetu ili kuweza kupata episodi mpya kila Ijumaa. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia namba.
Is your world changing?
Vipi hali ya hewa naona?
Ah, bana huko jua kali. Sijui huko.
Au ndo hivyo, au kuna kucha. Unapambana pa.
No. Kaka, Olivia yuko wapi?
Si yupo ndani?
Hapana, si ametoka huko nje.
Mimi nimemwona anaelekea kwa mzee Kilawila.
Olivia. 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 Olivia!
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 Shemu, inawezekana Olivia amerudi kwa mama yake.
Sio rahisi.
Huyu mtoto. Yaani amefika nyumbani hajakaa hata kukaa anaondoka. Unajua Olivia ana hasira za chini chini.
Mimi angeniambia kama anataka kuondoka na mama yake.
Anajua wewe na mama yake hamuelewani. Hivyo ana hofu ya kudisappoint, eh?
Olivia!
Kwa nini usimpigie simu mama yake?
Mama yake dada, mama yake muda huu. Yaani sasa hivi unampigia simu mama yake?
Sasa kuita kote ukangekuwa hapa angeshasikia jamani, eh?
Olivia!